Sana kwa matokeo.
Asante, nashukuru sana.
Pengine matokeo haya yanaweza akawa na ishara gani kuelekea kuanza kwa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara?
Ni ishara nzuri. Nasema nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo tumeanza kwa ushindi, kufungua ngao ya jamii kwa ushindi, na tunataraji kwamba tunapokwenda kwenye ligi kuu tutaenda kuanza pia kwa ushindi na ushindi utaendelea.
Fomu ya mchezo kwa ujumla imeonekana kama vile Young Africans wamecheza vizuri sana, kila mtu amevutiwa, mashabiki wa Young Africans hata wengine wa Simba wakionyeshwa kuvutiwa na aina ya staili ya uchezaji. Pengine tuseme maandalizi sasa yamekamilika na mwalimu anasema maandalizi yametosha na yuko tayari kuelekea ligi kuu.
Mwalimu yuko tayari kuelekea ligi kuu kulingana na jinsi ya msimu ulivyokuwa na pre-season ilivyokuwa fupi, lakini mengine mengi yanabaki kuwa ya kiufundi, ila yote kwa yote mwalimu amehitaji, alivyoniambia mimi, anahitaji siku 30 za kujenga kikosi, kwamba hizi siku 30 zitakuwa ni siku za mechi na mazoezi, ili baada ya siku 30 anaamini hakuna mchezaji atakuwa na kando kando na mwenzie, hakuna mchezaji ambaye atakuwa hajaelewana na mwenzie. Na ndio maana hata katika vyumba vya kubadilishia nguo na vyumba vya kulala mazoezini kule na namna wanavyokaa na nini na nini, amejaribu kuwabadilisha, kuwachanganya ili waweze kuzoeana, kwanza wawe marafiki, lakini pia wawe ni familia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa kusema anahitaji siku 30 sasa za kujenga morali na mshikamano na ile familiarization ya pamoja, achilie ile mbali ya kwamba tumemtambulisha huyu mchezaji anakuja Yanga, basi utakutana na wachezaji wengine wa Yanga. Anataka kama wachezaji wawe familia. Familia ina lengo moja, hilo lengo wachezaji wakalitimize kwa umoja na mshikamano. Kwa hiyo ndio maana unaona anasema siku 30 hizi zitanifanya nijue kwamba sasa nikimpanga Shomari Kibwana kushoto, naweza pia hata nikampanga Paul Godfrey kulia, wakacheza wakaelewana. Naweza nikampanga Fiston Mayele mbele, nikampanga Yakuba wakaelewana. Nikampanga Fiston Mayele na Yusuf Athmani wakacheza vizuri. Kwa hiyo haya yote anayataka ndani ya hizi siku 30 za kujenga huo muunganiko ambao anauhitaji. Na jana hata mwalimu mwenyewe alizungumza swala hilo kwamba anahitaji hizo siku 30, aliwaambia waandishi wa habari almost 30 days kwa ajili ya kutengeneza muunganiko ambao anauhitaji, kwa sababu almost wachezaji wengi ni wapya. Wengine wana msimu mmoja Yanga, wengine wameingia ni wapya kabisa.
Bumbuli, pengine mimi kwangu binafsi la mwisho, wewe mara nyingi hupendi kuzungumzia habari za upande mwingine za Simba in general, kiufundi zaidi na kiubobezi wako wa mpira, umekuwa kwenye mpira kwa muda mrefu, umeitazamaje game? Weakness za Simba ziko wapi pengine kiufundi, ukiachilia mbali majukumu yako mengine?
Sikuiangalia kama mchambuzi kwamba nafanya analysis. Nilikuwa naiangalia kwa upande ambao Yanga inatakiwa tushinde, tupate ile taji. Kwa hiyo siwezi kuwachambua Simba. Lakini nilikuwa naangalia strength na weakness za Yanga, kwamba kuna maeneo tulikuwa tuna weakness, lakini kuna maeneo tulikuwa tunakuwa vizuri. Hii yote imetokana na nini? Ni kwamba hamwezi kutawala mpira dakika zote 90. Lakini niwaambie Simba wapo vizuri, wana timu nzuri. Inshallah tupambane kwenye ligi bila makando kando, tunakwenda kupambana kwenye ligi. Hatuna lengo la kuwazuia Simba kuchukua ubingwa, lakini tuna lengo sisi la kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tukishachukua sisi, wao sio watachukua kitu gani?
Asante sana.
Kwa mpira namna ulivyochezwa hii leo, bila shaka mchezo ulikuwa mzuri na kikosi kilikuwa imara upande wa Young Africans. Kila mtu ameweza kuona hilo mpaka mmefanikiwa kushinda. Pengine sasa tutarajie kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA kama walivyofanya Simba katika msimu uliopita, kwa sababu tayari mmeshaanza na ngao ya jamii.
Ubingwa ni marathon. Ubingwa huwezi kusema unauchukua leo. Ubingwa ni mpango na ni plan. Tumeplan kuchukua ubingwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tukiendelea kuwa salama, tukiendelea kuwa na ubora, tutachukua ubingwa.
Ungeambiwa leo utoe nyota mchezo kwa upande wa Young Africans, ungetamani mchezaji gani angekuwa nyota wa mchezo?
Wengi wangempa Fiston Mayele kwa sababu amefunga, lakini mimi ningempa Khalid Aucho au Yannick Bangala ambao walifanya kazi nzuri sana.
Asante sana.